Kwa majina naitwa Romedio Mwakambaya Kinyunyu. Napenda kutolea habari juu ya shule hivi ilivyofunguliwa, zinduliwa leo hapa. Kwa kweli tunafurahishwa sana kwa sababu tangu nyuma tulikuwa na matatizo, vijana kuwapeleka shule tulipenda, lakini tulikuwa tunapata shida maana ya kuwasafirisha wakafike masomoni, hiyo ni gharama. Mara utafute nauli, mara utafute fedha ya matumizi njiani, mara utafute fedha ya kujikirimu huko shuleni, lakini hapa tupo nyumbani. Nadhani shule hii itatupa kipaumbele sana kupeleka watoto shuleni.
Kwa majina naitwa Veronica Filipo Msambila, ni mwananchi wa kata ya Kidegembe. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea hii shule. Imepunguza adha kubwa kwa wanafunzi na sisi wazazi kwa ujumla. Imetusaidia sana umbali, maana wanafunzi wengi walikuwa wanatoka mbali. Kwa hiyo saa hizi wanafunzi watakuwa wanatoka jirani. Tunashukuru sana kwa hilo. Nafikiri tutawaleta watoto wakasome wapate elimu.
Yaani nimefurahi sana kuiona shule imesogea karibu. Kwanza mara ya kwanza tulikuwa tunajisikia vibaya sana kwa sababu umbali wa shule ilikuwa ni vibaya sana, kwa sababu saizi tumesogeza shule ikiwa karibu. Yaani tumefurahi sana kusogeza shule ikiwa karibu. Yaani tunafurahi sana.
Asante. Naitwa Faustina Runaniro Kilingogo. Mimi ni mjumbe wa serikali ya kijiji. Kwa kweli shule ya sekondari leo tuna furaha kubwa. Tumeisubiri kwa miaka mingi sana. Toka 2005 tulitegemea tungeshajenga sekondari, lakini ilikuwa ngumu sana kuipata shule ya sekondari Image. Leo tuna furaha kubwa isiyo kifani. Tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge wetu Edwin Swalle, pia na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana, aendelee kudumu na pia tunamtakia miaka mingi aendelee kuishi. Ila pia tunamtakia uchaguzi mwema na ikiwezekana apite tena ili tuweze kuyapata mengi zaidi. Leo tuna furaha kubwa isiyokuwa na kifani na Mungu amlinde sana.
Naitwa Romedio Kuchungula. Nashukuru sana kwa sababu kwanza tumepata shida sana toka miaka ya nyuma. Tumeanza kuchangia Njombe, ile NDDT ya Njombe, ina maana kuna michango tumepeleka. Tukaja Lupembe, tukitaka shule hivyo hivyo, Lupembe tumechangia, tumekuja Kidegembe. Lakini leo raha zaidi ni kwamba tuko nyumbani, na raha yake kwamba kila mwananchi atapata, kila mtoto atapata elimu kwa wakati wake, na uzuri zaidi kwamba saizi kwamba kila mwanafunzi ina maana akipata shule ya ufundi ni rahisi zaidi, kwa sababu ufundi mara nyingi unamwajiri peke yake, hawezi mtu kwamba mpaka asubiri aajiriwe, hapana. Isipokuwa atapata ufundi, atafanya kila kitu, atafanya kwa wakati wake, atajiajiri yeye mwenyewe. Kwa hiyo nahisi kwamba itakuwa vizuri zaidi. Watoto wa saizi nafikiri ni juhudi tu zao wakazane kusoma na kila kitu kitakuwa kiko vizuri.
Imewezesha shule zote za elimu ya sekondari zitakuwa na mchepuo wa mkondo wa jumla na vile vile na mkondo wa nini, mkondo wa amali. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo karibia shule zote za nini za halmashauri ya wilaya ya Njombe zitakuwa zinafundisha masomo ya biashara. Hiyo ni mkondo vile vile ni masomo yanayotolewa katika nini, katika mkondo wa amali.